Karibuni ndugu watazamaji katika kipindi cha Uchumi na Biashara, ambapo kawaida tunajadili mambo mbalimbali kuhusu uchumi na biashara ndani na nje ya Tanzania. Tunaulizana maswali, tunajadiliana na tunakuwa na mgeni kama kawaida. Baadhi ya maeneo tunaweza tukakubaliana, tusikubaliane, ili mradi tunaleta elimu kwa Tanzania. Leo kama ilivyo siku zote tunajadili maada muhimu sana, na hasa mada ya leo tunajikita katika mtizamo mpya wa uwekezaji na biashara, hasa baada ya hotuba ya Rais bungeni. Mwelekeo mpya wa biashara na uwekezaji Tanzania. Na tuna mgeni kama kawaida, wale waliobahatika kuwa na vipindi kwa nasi katika vipindi kadhaa vilivyopita wamewahi kumuona, lakini wale hawakuwa na hiyo bahati nimkaribishe tena rasmi.
Mimi naitwa James Maziku, ni mkurugenzi wa uhamasishaji uwekezaji toka Mamlaka ya Maeneo Maalum ya Uzalishaji kwa Mauzo ya Nje, au kwa Kiswahili kizuri zaidi ni EPZA.
Aha.
Ndio.
Sawa, nashukuru Bwana Maziku. Na nashukuru kwamba sio mara ya kwanza tunafanya kipindi, ni mwendelezo kusema kweli wa mambo mengi, na nashukuru kwa sababu kati ya mambo muhimu katika uchumi wa Tanzania bila shaka ni mambo ya uwekezaji, mambo ya biashara na vitu kama vile.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na sasa watazamaji tuelewe, tarehe 13 Novemba 2020 Mheshimiwa Rais Magufuli alitoa hotuba ya kuzindua bunge la 12 pale Dodoma, na kuna mambo mengi sana amezungumza.
Ndio.
Hotuba yake ile na ukurasa 82. Mimi nimekosa labda, nimesoma labda mara tatu, mara nne, mara tano, na kwa kweli ukifanyia uchambuzi kwenye maeneo mbalimbali yanahusiana na uchumi.
Ndio. Ndio.
Na kati ya mambo yanayozungumzwa yako mengi ya kilimo, ya madini na nini na nini, lakini kuna mambo haya ya uwekezaji na biashara. Labda tuanzie hapo, lakini labda tuone kabla hata hotuba ya rais, kabla kuangalia yale mambo ya msingi ambayo Mheshimiwa Rais amezungumza na maana yake ni nini sisi kwetu. Maana yake akizungumza Mheshimiwa ni jambo la kwenda kutekeleza.
Ni kweli.
Lakini kabla ya pale hali ilikuwaje, kusudi tujue tulikotoka, Mheshimiwa ametuweka wapi na tunakokwenda.
Labda tunazungumzia serikali ya awamu ya tano. Sasa katika sekta ya uchumi, biashara na uwekezaji, tuangalie kabla ya awamu ya tano kuingia, kwa kifupi, kulikuwa kuna hali ipi ambayo inatawala katika haya maeneo.
Ndio. Ndio.
Kuna maeneo kama manne ambayo yalikuwa kidogo yanaashiria, yana viashiria vya changamoto katika sekta ya biashara na uwekezaji.
Ndio.
Kulikuwa kuna mtazamo kwamba serikali haisaidii sekta binafsi kama ndio nguzo kubwa ya kujenga uchumi.
Ndio.
Lakini pia kulikuwa kuna mtazamo wa au viashiria vya changamoto za utoaji wa vibali na tofauti kwa watu.
Ndio.
Lakini pia kulikuwa kuna mtazamo mwingine ambao ulikuwa unaonyesha viashiria kwamba mamlaka yetu ya mapato jinsi inavyofanya kazi sio rafiki sana na mazingira ya
Ndio.
kibiashara, kwa maana ya labda msisitizo ulikuwa uko kwenye ukusanyaji zaidi kuliko kwenye uwezeshaji.
Ndio. Uwezeshaji, ndio.
Sasa hiyo ilikuwa ni situation kabla ya awamu ya tano kuingia.
Ndio.
Sasa serikali ya awamu ya tano ilivyoingia imefanya nini? Imefanya mambo mengi, lakini tunaweza tukafanya tu kifupi, labda tuchukulie mambo makubwa manne ambayo serikali ilijikita kabla hata hiyo hotuba haijafikia.
Ndio. Ndio.
Utakumbuka baada ya serikali ya awamu ya tano kuingia katika eneo la uwekezaji na biashara, serikali ilijikita kwenye vitu vikubwa viwili vya msingi.
Ndio.
Kwanza ni kupunguza gharama ya ufanyaji biashara, wenzetu wanaita reducing cost of doing business.
Ndio.
Na hii serikali ilifanya kwa kujikita kwenye kuweka physical infrastructure, miundombinu ya msingi, na ndio maana miradi mikubwa ikaibuka kwa ajili ya kupunguza gharama za kufanya biashara, kwa maana ya kuwa na miradi ambayo itasaidia kwenye kufacilitate trade and investment na kureduce hiyo cost.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano ukiwa na reli ya SGR kwenye transport economics unaelewa kwamba unakuwa na uwezo wa kubeba mizigo mingi katika cost effectiveness, gharama nafuu na ambayo ndio wawekezaji wanavyotaka.
Ndio. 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 Kama ulivyosema kweli, kuna kubeba mzigo mkubwa zaidi, kuna swala la speed kwa uharaka, kuna swala la ubora na vitu kama vile.
Speed kwa haraka. Yes.
Na sisi wenye mvi kidogo tutakumbuka unavyopunguza yani kwa maana ya barabara kuwa nzuri, ukishapunguza tu ule muda wa kusafiri, maana yake kwa kweli hata trip, mahali pa kufanya trip moja mtu anaweza kufanya trip mbili.
Exactly.
Zamani watoto wadogo hapa wanaweza wasielewe, kwenda Bagamoyo ilikuwa ni safari ya siku.
Siku hizi unakwenda unarudi, unakwenda unarudi hivyo hivyo. Sasa kwa mfano treni hii ikikamilika, tunaambiwa da Morogoro hapa dakika kadhaa tu itakuwa sijui chini ya masaa 2 tuseme kwa treni.
Unarudi, yeah. Morogoro, yeah. Ni kweli. Yeah.
Ni efficiency kubwa sana.
Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo Prof, hiyo ni moja ambalo serikali imefanya pamoja na miradi mingine kama ya bwawa la Mwalimu Nyerere, umeme na nini, kwa sababu ile megawatts 2000, kwa sababu unakuwa na big production ya power, kwa hiyo una uwezo wa ku adjust hata bei ikawa ni affordable, lakini pia unakuwa umetengeneza kitu anaita energy security, usalama na uhakika wa umeme.
Ndio. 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 Sawa.
Lakini pia serikali ya awamu ya tano ilivyoingia madarakani katika mambo ya uwekezaji na biashara, ilijikita pia kwenye kurahisisha uwezo wa kufanya biashara, yani the ease of doing business.
Ndio. Ndio.
Katika kurahisisha huko ni kwamba ndio maana kukatokea na haya mambo ya blueprint, sheria mbalimbali zimefanyiwa review, tozo mbalimbali zimepunguzwa, vikwazo, bureaucracy zote hizo, urasimu umepunguzwa kwa kiwango kikubwa.
Ndio. Ukisoma tu hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mpango ya bajeti ya mwaka wa fedha tulionao, nafikiri kuna mahali tunazungumzia tozo zaidi ya 150 zimefutwa, tuseme hivi vitu vya kero kero, tuseme kero hizi zimepunguzwa, na kwa maana ya biashara ni maana kubwa sana, unajua eh?
Yeah. Ndio. Yes, zimepunguzwa. Yeah, ina maana kubwa, ndio.
Ndio.
Na kingine ambacho pia serikali ya awamu ya tano ilijikita katika hii toka ilivyoingia madarakani ni kuongeza ile dialogue, yani mazungumzo kati ya sekta binafsi na serikali. Ukiangalia kupitia baraza la wafanyabiashara ambalo mwenyekiti wake ni Mheshimiwa Rais, ameweza kudemonstrate, ameweza kutoa mifano hai kabisa ya kuweza kuwaita wafanyabiashara tena Tanzania nzima, na akakaa nao pale State House na akaanza kusikiliza kero ya kila mtu ambaye angeweza kuwakilisha sekta ya biashara husika.
Ndio. Ndio.
Hii yote ni kuhakikisha kwamba kuna mazungumzo kati ya serikali na sekta binafsi katika kuzitatua changamoto zao.
Ndio. Na hii imejitokeza pia hata katika hotuba, kwa sababu nafikiri tunazungumza hivi, lakini partly naanza kuikumbuka tu, kuna sema anazungumzia masuala ya majadiliano, na hii ni muhimu sana kwa sababu tunasema it takes two to tango, yani lazima wote tukazungumza pamoja, mwisho wa siku tunachotaka kufanya ni kile kile kimoja.
Ndio. Ni tutakuja. Ndio. Ndio. Ndio.
Na haya mabaraza, nikiri nimefanya mimi utafiti mabaraza ya biashara ya wilaya, ya mkoa na hili la taifa.
Ndio. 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 Ndio.
Na bila shaka kama ulivyosema la taifa, Mheshimiwa Rais ndiye mwenyekiti, la mkoa Mheshimiwa mkuu wa mkoa ndio mwenyekiti, la wilaya Mheshimiwa mkuu wa wilaya ndio mwenyekiti.
Ndio.
Na ni sehemu kwa kweli muhimu sana ya kutolea kero, lakini sio tu kero, kero na kutoa mapendekezo ya nini kifanyike kwenye eneo husika. Kwa mfano ile biashara ya mabaraza ya biashara ya wilaya, ambapo mara nyingi TCCIA, Chamber of Commerce kimsingi ndio wanakuwa wawakilishi wa sekta binafsi, kutegemea na mahali ilivyo.
Ndio. Ndio.
Mahali pengine wanafanya ile jumuiya ya wafanyabiashara, kutegemeana na sekta binafsi iliyokuwa kuu pale ni ipi. Kwa kweli ni muhimu sana. Kati ya vitu ambavyo ningeomba wafanye vizuri zaidi, yale yanaweza kumaliziwa katika ngazi ya wilaya yamaliziwe katika ngazi ya wilaya, yanaweza kumaliziwa katika ngazi ya mkoa yaishie kwenye mkoa, kusudi kwenye taifa yaje yale ya kitaifa tu.
Ndio.
Kwa sababu kama Mheshimiwa Rais ataanza kwenda kuangalia kitu ambacho TANROADS hajafanya pale Mbinga, Mbozi, Mbarali, Mheshimiwa Rais aangalie TANESCO hajafanya nini pale Kibosho ambapo mazingira ya biashara labda yanakuwa mabovu, tutakuwa tunambebesha vitu vingi mno.
Prof, unachosema ni kweli. Labda niseme wazi kwamba sisi watumishi wa serikali ambao ni watendaji ambao tuko kwa ajili ya kumsaidia Mheshimiwa Rais, inabidi tuanze kujiongeza na kuvaa viatu vyake kwa maana ya spirit aliyonayo, ile utashi wake wa kisiasa na uwezo wake wa kutaka kutamani kuona matokeo.
Ndio. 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 Ndio.
Matamanio yake sisi lazima tuyabebe katika mipango kazi yetu na katika mikakati yetu.
Ndio.
Kwa mfano yeye amesha demonstrate, ameshaita wafanyabiashara akakaa nao Ikulu.
Ndio.
Kwa hiyo tusisubiri tena rais awaite mara ya pili.
Yeah, exactly.
Kuna maafisa biashara, kuna maafisa biashara wa mkoa, kuna maafisa biashara wa wilaya, kuna EPZA, kuna TIC. Kwa hiyo inatakiwa i trickle down, ishuke chini sasa kwa kila mtendaji aone kama mheshimiwa ameweza kuita wale.
Ndio.
Wewe kwenye sekta yako binafsi umesha lini katika mpango kazi wako umekaa ukasema uwaite? Na tatizo moja ambalo tulilonalo, labda sisi niseme ni wazi, ni kwamba tunajaribu kubuni matatizo ya wafanyabiashara kwa kujifungia sisi ndani na kusema tunafikiri au tunadhani wawekezaji wana shida hii na hii na hii, kwa kuangalia ripoti na taarifa mbalimbali.
Aha. Eh, tunafikiri. Eh. Mm. Ndio. Yeah.
Lakini wanasema wenzetu kwamba yani ukipata feedback direct kutoka kwao kama anavyofanya Mheshimiwa Rais, utaona mbivu na mbichi.
Mm. Mm. Ndio.
Wale watu wanaujua ukweli.
Tunasema kwa Kiswahili ambacho mimi nakitafsiri, ukisikiliza kutoka kwenye mdomo wa farasi, from the horse mouth, eh?
Yeah.
Unapata feeling, kwa sababu mimi ninavyokuja kukuelezea mimi tatizo langu la biashara, mimi ambaye ni mhusika, unajua kuna hata ile lugha ya uso pale ninapokunja ndita, unaona kabisa matatizo yangu pale ninapokasirika, lakini unapokuja wewe with due respect nasema ni afisa tu biashara ambapo Unaenda kuyaripoti tu kama ulivyosoma kwenye gazeti, haileti ule uzito.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Kwa ni vizuri wakakutana nao kama wanavyosema, wakakaa kwa pamoja na kutafuta pia solution.
Yeah. Yeah.
Maana yake mimi kati ya mambo ambayo nasema ni muhimu, tusiende tu kulalamika kulalamika kulalamika, lakini pia tupendekeze solution. Yeah.
Sawa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo kingine nani Prof ambacho nitaka nikimalizie tu, maana tulikuwa tunajaribu kuangalia hali halisi kabla ya hotuba ya Mheshimiwa Rais, ambacho nafikiri huwa tunakisahau kuki appreciate, kukishukuru, ni serikali ya awamu ya tano uamuzi wake wa kusema elimu ni bure kutoka shule ya msingi mpaka form 4.
Yeah, ndio. Ndio.
Sidhani kama Watanzania walio wengi wanapata uhusiano wa hii fursa ya elimu bure na uwezo wa kufanya biashara na uwekezaji.
Na mimi ndio nataka nikwambie hapo uweke, kwa sababu mimi wewe tunaelewa.
Yeah.
Lakini labda tukusisitiza kwa watazamaji ambao labda pengine ndio wameingia sasa hivi, tuelewe kwamba mada yetu ni mwelekeo mpya wa biashara na uwekezaji, hasa baada ya hotuba ya Mheshimiwa Rais bungeni, na tuko na Mheshimiwa Mkurugenzi James Maziku kutoka Export Processing Zone.
Ndio.
Samahani, ulizungumza hiyo elimu bure na biashara, uwekezaji na vitu kama vile.
Ndio. Yeah, kuna uhusiano mkubwa kwa sababu hatuwezi kujenga jamii ya wajasiriamali especially kwenye kada la kati, small and middle enterprises, hawa wajasiriamali wadogo wadogo ambao hawana hata elimu ya msingi au elimu ya awali.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tukiacha kuwa katika ngazi ya kuwa wanataaluma, tunaita academician, ambao labda malengo yao ni kufika mpaka kwenye degree, mpaka kwenye udokta, mpaka kwenye uprofesa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hii elimu ya shule ya msingi mpaka sekondari ambayo inabebwa na gharama za serikali ndio the first human capital, ndio mtaji wa kwanza wa mjasiriamali yoyote, kwa sababu unamjengea maarifa.
Ndio. Ndio.
Hata kama atashindwa, mtu aliyefeli darasa la saba kwenda sekondari, yule ni sio sawa na mtu ambaye akwenda shule ya msingi.
Ni muhimu, muhimu sana.
Lakini pia kwenye labor market anatengeneza labor pool ambayo kwenye soko la ajira anawaandaa Watanzania walio wengi kwa gharama za serikali kuweza kuajirika, kuweza kupata ile employability, kuwa na uwezo wa kuajiriwa.
Ndio.
Wawekezaji wanavyokuja wanaangalia pia hata capacity yetu, level yetu ya elimu, na wanaoiangalia ni base, kwa sababu nyingi ukienda kama uchumi wa viwanda wengi wanataka zile basic education, mtu angalau amefika form 4 alafu vingine anafundishika.
Ndio.
Sasa anaweza akaingizwa kwenye on job training kwa kupitia ajira lakini kama Watanzania walio wengi hawana elimu ya msingi, hawana elimu ya sekondari, kwa kweli nilikuwa tunaingia katika giza kubwa sana.
Ndio. Ndio. Yeah. Sawa. Na nashukuru.
Kwa hiyo hili ni kitu cha kushukuru kwa serikali ya awamu ya tano kuweza kufanya hivi.
Ndio. Sawa. Ya, nashukuru umezungumzia hilo kwa sababu mimi nimeandika sana kuhusu FDI, Foreign Direct Investment, uwekezaji kutoka nje na vitu vinavyomvutia mwekezaji kwenda popote pale, ingekuwa ni Tanzania.
Yeah. Ndio.
Kama ulivyosema, elimu ni mojawapo na tunasema hizo ni indicators tu, na katika elimu ya kama ulivyosema, kimsingi ni kutizama uelewa wa hilo soko unalokwenda, ni kutizama utayari wa nguvu kazi, ile tunasema exposure tu, unajua kuna tofauti ya mimi kuja kufanya biashara kuwekeza kwenye nchi ya watu ambao sina neno la Kiswahili, ambao wana mtizamo mpana, wana exposure, wanaelewa mambo, na pale ambapo watu hawaelewi mambo kabisa, ule utayari wa kupokea bidhaa yangu, utayari wa kunielewa, utayari wa kwa nguvu kazi kama unavyosema hapo, kwa kweli una uhusiano moja kwa moja na elimu.
Ndio. Ni kweli. Yeah.
Sasa muda unakwenda, tusije tukasahau kujikita kwenye hotuba.
Sawa. Sawa. Sasa tunakuja kwenye hotuba. Hiyo ilikuwa ni hali halisi ya serikali ya awamu ya tano ilivyoingia.
Ndio.
Sasa hotuba kama unavyosema, hotuba ya Mheshimiwa Rais ni ndefu. Ina zaidi ya kurasa 82.
Ndio.
Lakini tuichambue tu katika mtazamo wa biashara, uchumi na uwekezaji.
Sawa.
Ile hotuba kwangu mimi naiita ni maagizo, ni directives ya nchi kwa miaka mitano tunakoenda.
Sawa.
Nchi imejikita kwenye nini? Na nikisema nchi, ile hotuba inamuhusu Mtanzania mmoja mmoja, kuanzia watu wa serikali mpaka sekta binafsi.
Ndio. Binafsi. Ndio.
Kwa sababu tukiweza kuchambua tunaweza tukasema labda tuangalie mambo 10 ya msingi ambayo yanahusiana na hotuba ya Mheshimiwa Rais.
Ndio.
Kwanza, Mheshimiwa Rais ameendelea kusisitiza kabisa katika hotuba yake kwamba kuna sekta ambazo atazipa vipaumbele,
Ndio.
kuhakikisha kwamba hizo sekta zinatoka katika hali iliyopo kwenda katika hali ya pili nyingine ambayo serikali itafanya nini na matokeo tarajiwa ni nini. Sekta hizo ni kama sekta za kilimo, sekta za uvuvi, sekta za mifugo, sekta ya madini, sekta ya utalii, na hata katika sekta ya viwanda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni viwanda vya aina gani ambavyo sisi tunavifikiria kwamba tunaweza tukawa navyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hotuba imejikita, imeeleza wazi, na katika kila sekta imeeleza. Sasa kinachotakiwa labda kwa maana ya elimu ya sisi watumishi wa serikali, Kila watumishi wa serikali wenye sekta husika sasa waone, kwa sababu ile hotuba imetoa kabisa kwamba kwenye kilimo tunatarajia kufanya nini na matokeo yake ni nini.
Tunataka tukafanya nini? Ndio. Ndio.
Kwa sasa hapo sisi kama wataalamu na watendaji tunatakiwa tuchukue yale kama maelekezo, tuyatafsiri katika mpango mikakati yetu, strategic plan.
Ndio.
Pengine sasa hivi naweza nikasema nyingi lazima ziwe reviewed, mipango mikakati mingi lazima iaulishwe tena ili iweze kubeba maelekezo kupitia hotuba ya Mheshimiwa Rais.
Sawa. Ndio. Na nilikuwa mahali nikitoa kozi fupi, Chuo Kikuu Mzumbe tunafanya kozi fupi nyingi nyingi tu, na nikawaambia watu juzi tu hapa kwamba baada ya ile hotuba kwa mfano sasa hivi tutakuwa na mpango wa maendeleo wa miaka mitatu, wa miaka ile awamu ya tatu, sasa mpango wa maendeleo wa miaka mitano awamu ya tatu. Pengine ulishaandikwa, pengine ulishaanza kufikia mwishoni, itabidi kurudia na kuanza kuwekeza hayo mambo ambayo Mheshimiwa Rais amezungumza. Pia nikasema kuna baadhi ya taasisi, Chuo Kikuu Mzumbe kwa mfano, pengine hata nyinyi mlishatengeneza mpango mkakati wenu, strategic plan. Lazima kwenye mka review kiasi fulani muongeze hayo mambo, kwa sababu hayo ni maagizo ya miaka mitano.
Ndio, ndio.
Hamna namna ambayo utasema utasubiri baada ya miaka mitano ndio uje uyaweke pale, utatumbuliwa.
Ndio. Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Na rafiki yetu Profesa Kitila Mkumbo, naona kwa maana ya waziri, na maana tunazungumzia uwekezaji, waziri mpya wa uwekezaji huyu, nimeona ameanza kuzungumza kwa sababu kati ya mambo ambayo Mheshimiwa Rais alizungumza mazingira ya biashara katika ujumla wake, uwekezaji katika ujumla wake.
Ndio. Ndio.
Na agizo moja ambalo lilitoa muhimu sana, mwekezaji simchukue zaidi ya siku 14 kupata kibali cha uwekezaji. Profesa Kitila nimemuona tayari ameenda pale TIC na bila shaka sasa unaona TIC kituo cha uwekezaji kimehamishiwa ofisi ya Rais. Muhimu sana. Lazima nikiri na mgongano wa kimaslahi kwa sababu nimewahi kuwa mjumbe wa bodi pale.
Yeah.
Kwa hiyo ninaelewa umuhimu wa hiki kituo kuwekwa katika ofisi ya Rais.
Ndio, ndio. Yeah.
Yeah.
Ila Prof, labda mimi katika hilo katika hayo maelekezo labda nijaribu kuyapanua pia kwamba watu wengi wanafikiri yale maelekezo yalikuwa yanaiangukia kituo cha uwekezaji TIC peke yake.
Ndio.
Mimi naomba niseme wazi.
Ndio.
Maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kusema vibali visizidi siku 14 vinagusa vibali vingi sana ambavyo kuna vibali wezeshi vya kwenda kuwasaidia wawekezaji kufanya kazi, na acha kile kibali ambacho mwekezaji amepewa, ile certificate of incentive, leseni au cheti cha TIC cha kufanya uwekezaji au leseni ya EPZA.
Aha. Ndio. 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 Ndio.
Hapana, tusiangalie haya maelekezo katika taasisi ambazo zinadili na uwekezaji tu, lakini kuna taasisi ambazo ni wezeshi kwa huduma.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano NEMC, Baraza la Mazingira, EIA inachukua muda gani kutoka?
La mazingira. Aha. Ule uchangu
Na hiyo EIA ni requirement, ni kitu ambacho kinahitajika kabla labda pengine mtu hajapata leseni ya kuwa na kiwanda.
Kusudi uwekezaji uweze kufanyika. Ndio.
Sasa kama hizi taasisi nyingine za serikali ambazo zinatoa vibali zisipopokea haya maelekezo, zikakaa kimya, zikafikiri kwamba haya maelekezo yanaigusa TIC peke yake au yanaigusa EPZA peke yake, tutajenga urasimu mkubwa sana, kwa sababu kwenye uwekezaji na biashara tunategemeana.
Ilikuwa ni TIC. Yeah. Ndio. Ndio.
Ili mimi nitoe leseni ya kiwanda kama mamlaka ya EPZ, nataka mwekezaji aje tayari ameshaniridhisha mimi kwamba habari ya mazingira ameiclear.
Ndio. Ndio. Imekaa sawa. Yeah.
Sasa huyu wa mazingira anatoa kibali kwa muda gani?
Ndio.
Kwa hiyo ili kuwe na conveyor belt, tuwe na chain, tuwe na mnyororo ambao umeunganika, nafikiri taasisi zote za serikali zipokee haya maagizo, zirudi zikaangalie business process, taratibu zao zinasema nini.
Ndio. Ndio.
Mara nyingi tunapenda kujikinga kwenye sheria, lakini Prof, mimi naomba nikwambie, sheria hazitafsiri utaratibu au business process.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tafsiri ya sheria, interpretation ya sheria ndio inakwenda kukusaidia wewe kutengeneza business process kwa kuangalia wewe unataka kuachieve nini.
Yeah. Aha. Ndio. Yeah.
Kwa nini EIA certificate ichukue miezi 9? Siko kwa ajili ya kunyoshiana vidole, tunazungumzia uzoefu, mwaka moja na nusu.
Hapana. Ndio.
Kuna vibali vya kazi, kuna vibali vya nini.
Na Mheshimiwa Rais mwanzoni huko actually aliwahi kuizungumzia kwa maana ya certificate ya mazingira.
Ndio.
Wakati fulani actually akasema hivi, kwa mfano haiwezekani hata kuzitoa, yani tuseme mruhusu kiendelee alafu yeye ije nyuma. Nafikiri alikuwa analalamikia hilo kwamba kimsingi inachukua too long tuseme.
Yeah,
Na hapo yeah, naam.
labda mi niseme Prof, kwenye best practice dunia nzima, ili kitu tumejaribu kuiangalia sana.
Ndio.
Kwa wenzetu kurahisisha urasimu, kuna kitu kinaitwa negative list, watatuambia wataalamu wanaojua.
Ndio.
Yaani zile project, ile miradi ambayo kwa mujibu wa sheria za mazingira katika nchi husika haziruhusiwi.
Ndio.
Kwa hiyo wewe ukiloji document yako, ukiloji nyaraka zako kwa ajili ya kuomba kibali cha assessment, tathmini ya mazingira, ukifall kwenye ile negative list, siku hiyo ya kwanza unaambiwa hiki hakiwezekani.
Ndio. Hapana, hapana.
Kama haiangukii upande wa pili wa negative list, ina maana wewe kwa namna yoyote hauna athari ambazo haziwezi kuwa mitigated.
Mm. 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 Exactly.
Kwa hiyo tutakupa hata provision hata ndani ya siku 3.
Mm.
Alafu wewe utatuletea mpango wako wa kujicommit by public oath kwamba uta comply na hiyo waste management plan yako.
Mm. Mm. Oh, yeah.
Usipo comply tutakwambia sheria zetu ni hizi. Lakini kingine ambacho mimi ningependa labda kukitoa kama elimu,
Wakati huo samahani, nikumbushe tena kwa faida tu aliingia sasa hivi aweze elewa kwamba tunachozungumzia ni mwelekeo mpya wa biashara na uwekezaji hasa baada ya hotuba ya Mheshimiwa Rais Bungeni.
kwa mfano tumewekeza sana kwenye tathmini ya mazingira kama EIA certificate.
Ndio.
Chukulia kwa mfano huo.
Mm.
Mimi sio mandate yangu, lakini najaribu kuangalia kwa sababu ninakutana navyo katika utendaji wangu wa kazi.
Ndio. Navyo, yeah.
Lakini nafikiri tungewekeza zaidi kwenye environmental auditing and regular inspection, yani ukaguzi wa mara kwa mara, kwa sababu kile cheti hakikuhalalishi.
Mm. Wa mazingira.
Hata tukikupa leo tathmini yetu ya mazingira haimaanishi kwamba wewe sio polluter, wewe sio mchafuzi wa mazingira, kwamba wewe unaweza ukafanya chochote.
Mm. Ndio. Sasa yeah, ndio. Eh.
Lakini mimi nilitegemea tuwe wepesi kwenye kukitoa kile cheti, alafu tuwe wakali sana utakapoingia uwanjani sasa.
Mm. Mm. Kwenye kufuatilia, aha.
Yaani ukishakuwa uwanjani sisi ndo tunakuangalia huyu anacheza mchezo, anacheza rafu au anacheza sahihi.
Mm. Mm. Aha. Ndio.
Sasa sisi huko mchezaji ambaye unasema unapasha kuingia alafu unapiga unapewa yellow card hata hujaingia uwanjani.
Eh, ndio.
Acha uwekezaji uje, wape certificate kwa haraka kadri inavyowezekana, wekeza nguvu katika ukaguzi ukiwa kwenye production.
Yeah, yeah. Ndio. Mm. Ukishagundua hiyo haiko kwenye negative list, unaanza unaachana naye moja kwa moja, na hiyo ni rahisi zaidi kwa sababu unaondokana naye moja kwa moja.
Yes. Akiwa kwenye negative list day one unaambiwa wewe hapa tena. Na kinacho kingine ambacho nafikiri ni changamoto kwetu ambacho kweli hata mimi najinyoshea vidole wengine ni ucheleweshaji wa kusema neno hapana.
Mm. Ndio. Ehe.
Mwekezaji hata nimwambie tu kwa siku ya kwanza au ndani ya siku 3 hii no inaweza kumsaidia kwenye plan B.
Yeah. Hii hapana. Ndio. Mm. Yeah, exactly. Miaka pengine 15 kuelekea 20 iliyopita nimeandika ya mambo nikitizama kwenye kuvutia wawekezaji na nikatazama kwa mfano swala la kutoa mzigo bandarini, kwa maana mzigo kwa wawekezaji, na nikaangalia Malaysia, Egypt, na wakati huu Tanzania tulikuwa nyuma sana. Nina hakika mambo yameshakuwa bora zaidi, zile siku zimeshapungua sana. Kwa tafsiri kwa kweli inaenda mpaka huko. Mzigo wa mwekezaji umekuja huko bandarini, ile ku clear unaenda wapi?
Ndio, ndio.
Mzigo wa mwekezaji, nyie mko kwenye export process zone, nataka nipeleke bidhaa yangu nje niuze, iende China, iende India, nani, inachukua waraka gani?
Process zikoje? Muda gani?
Na tunakurudia hata wewe mheshimiwa kwenye export process zone zako pale, kibali chenu kinatumia waraka gani na vitu kama vile.
Ni kweli. Ndio maana nikasisitiza hili kwa sababu mimi niko kwenye ground ninapata hii feelings.
Ndio. Ndio.
Bahati mbaya sasa wewe uko kwenye mamlaka kwa mfano ya uwekezaji kama EPZA.
Mm. Mm.
Mzigo umetolewa, lakini process za kutoa zinagusa sheria nyingine na taasisi nyingine.
Aha.
Kuna bandari inaingia kati, kuna TRA wanaingia kati.
Ndio. Yeah.
Sasa unless sisi tunaimba wimbo mmoja na wote tunajenga nyumba moja na tunaenda katika direction moja ya nchi kwa mujibu wa maagizo ya Mheshimiwa Rais, tukiwa na ile speed na momentum ambayo rais anaitaka, kama hatuungani katika speed moja, then urasimu hautakaa uishi.
Mm. Ndio. Ndio. Mm. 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 Ndio. Ndio. Mm. Yeah.
Kwa sababu mimi nitafanya, ikija kwako ngoi itasimama, haiendi.
Mm. Yeah, umekaa haiendi yani. Yeah, tunasema ni cheni, ni cheni, yeah.
Kwa hiyo hii chain tuipokee wote na tuangalie zaidi direction ya nchi kuliko sheria ya taasisi husika.
Mm. Mm. Aha.
Maana tumekuwa na tatizo la kusema hii ni sheria yangu, hii ni mandate yangu.
Mm, ni ya kwangu. Mm.
No, at national interest, kwa faida ya nchi ambayo ndio Mheshimiwa Rais anaisisitiza.
Mm. Mm. Ndio.
Sisi lazima tutengeneze flexibility ya sheria zetu kusomana.
Mm. Mm.
Lakini kumekuwa na mitazamo tofauti ya Watanzania walio wengi kwamba labda kwa nini SGR? Kwa nini shirika la ndege?
Mhm.
Unajua kuna wakati hata kulikuwa na mitazamo mingi sana.
Ndio.
Oh, mheshimiwa, serikali ya awamu ya 5 inanunua ndege, hizi ndege anakwenda kupanda nani?
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Watanzania wengi hawana uwezo wa kupanda ndege. Naomba Watanzania waelewe katika vitu ambavyo ni vikubwa sana kwenye uchumi wa usafirishaji ni serikali kumiliki njia kuu za uchumi.
Ndio.
Sasa serikali haiwezi kumiliki njia kuu za uchumi afu ishindwe kumiliki vyombo vikuu yani vyombo vikuu vya usafirishaji.
Mhm. Ndio. Mm.
Kwa mfano ufufuaji wa shirika la ndege National Courier Company ya ATCL Air Tanzania ni mkombozi mkubwa sana kwenye trade and investment, kwenye utalii, kwenye biashara na kwenye uwekezaji.
Mm. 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 Uwekezaji.
Na Watanzania wasiifikirie shirika la ndege katika uwezo wa abiria, ndege moja kubeba abiria.
Mm. Mm.
Kwa abiria naweza nikakiri kwamba inafanya vizuri, lakini kwenye cargo hapo ndipo unakwenda mpaka kwenye supply chain, kwenye mnyororo wa usambazaji.
Mm. Mm. Ndio. Na katika ile hotuba actually kuna hilo swala kwamba itanunuliwa ndege moja ya mzigo.
Sasa hii amesema ya mzigo. Kwa mfano sasa hivi sisi tuna kiwanda pale mamlaka ya EPZ pale Soga, kiwanda cha nyama.
Ndio. Mm. Ndio.
Songa ni wapi? Mkoa gani?
Kibaha.
Oh, sorry.
Na iko karibu kabisa na kituo cha SGR.
Ndio.
Kile kiwanda kina capacity kubwa ya kuchinja na kuchakata nyama zaidi ya ng'ombe 1500 na mbuzi labda 4000 hivi, lakini kwa siku.
Ndio. Oh. Kwa siku?
Kwa hiyo wamepata soko la Dubai ambayo carcass weight wanapeleka zaidi ya tani 2 kila siku kwa ndege.
Oh, ni nyingi. Mm. Mm. Ndio. Ndio.
Walikuwa wanatumia Emirates.
Aha.
Tumewalink sasa hivi wanaongea na shirika la ndege la Tanzania ili liweze kuwa linabeba kabla hata ile ndege ya nani haijaja, ya mzigo haijaja.
Ndio. Mm. Ya mzigo. Ndio.
Sasa kama hii transaction itakamilika na hilo soko litafunguka kama mpango wao ulivyo, ATCL itakuwa inapata zaidi ya dola 800,000 kwa mwezi kwenye mzigo tu wa kiwanda hiki kimoja.
Ndio. Mm. Mm. Oh. Ndio. Kiki moja.
Sasa Watanzania waelewe cargo, mheshimiwa alikuwa sahihi kabisa kuweka hizi kufufua hili shirika la ndege.
Mm. Na hapo samahani maana siwezi kutokuchangia hapo. Huo mzigo ukaenda, ng'ombe huyo akachinjwa, unarudi nyuma kwenye mnyororo wa thamani kwenye huyo mfugaji mpaka kule ndani kabisa.
Kabisa. Yes, exactly. Yeah.
Unarudi mpaka kwenye huyo mtoa huduma, huyo bwana daktari anakuja kudunga au ng'ombe sindano. Kwani ni mnyororo mrefu sana unasabika.
Yeah, na kingine pia haya mashirika yanatumika kuongeza ushindani wa kimataifa. Kwa mfano kama hatuna ATC tunatumia Emirates. Na Kenya, Ethiopia tunashindana nao. Ethiopia wanatumia Ethiopian Airlines kutoa nyama yao kutoka Addis Ababa wanapeleka Dubai. Sisi tunatumia Emirates kutoka Tanzania kwenda Dubai.
Mm. Yeah.
Competitive advantage iko wapi?
Yeah.
Hao wanatumia shirika lao la taifa.
La kwao.
Kwa hiyo kama tunabishana kwenye freight, wao wanaweza kukaa chini kama serikali wakamwambia Ethiopian Airlines, punguza hata 0.1 cents ya dola ili tuweze kumcompete na Tanzania.
Mm. Mm. Mhm. Yeah. Yeah.
Sisi hatuwezi kumshawishi Emirates atupunguzie, lakini tukiwa na ATC tunaweza tukarudi.
Mm. Eh. Yeah. Yeah.
Mheshimiwa Rais anaweza kumuita hata CEO anani kama for the national interest, sisi tunataka kucompete na Ethiopia kwenye soko la nyama Dubai.
Mm. Yeah. Yeah. Mm. Mm. Na tuliona
Hamwezi kuregulate ka freight kenu kidogo hapa ili sisi tuweze kuwa washindani.
yeah. Almost tunaelekea sawa.
Kwa hiyo ni kind of subsidy kwenye
Utaona wakati wa COVID-19 hapa ilibidi wakati fulani watu horticulture waombe ndege, watafute ndege ya nje kwa kusema kweli. Ethiopia na nafikiri tungekuwa na kwetu ingesaidia. Na mimi niliandika 2008 wakati wa mtikisiko wa uchumi duniani, utalii ulidorora kwa kweli.
Ndio.
Nikasema kama tungekuwa na national carrier yenye nguvu, ungeweza ukaleta watalii kwa maana ukawaleta, okay, nasema kwa hasara kwa maana ndege kuwaleta, lakini hiyo faida hiyo hasara ukaja kuifidia kwenye matumizi katika hoteli, matumizi katika utalii wa ndani na vitu kama vile. Yeah. Nashukuru sana James, ni shida yetu siku zote ni muda, lakini naamini hapa tumeanza uchokozi.
Yeah. Ndio.
Nilichopenda sana ni hiyo tafsiri pana ambapo naamini tungefanya siku moja kongamano.
Ndio.
Chuo Kikuu Mzumbe tuko tayari kuweka hilo kongamano.
Mimi nafikiri labda Prof, kwa faida ya kuboresha kipindi chako, siku nyingine na wadau wengine ambao wanahusika, haya mambo yanahitaji sana kuchangia kwa pamoja, na tukiyachangia tutafute solution kwa pamoja.
Mm. Yeah. Yeah. Mm.
Mimi naamini kabisa tukibeba ile spirit ari alionayo Mheshimiwa Rais, tukaivaa kama sisi, tukauvaa ile spirit yake, tunaweza tukaisaidia nchi kufika mbali sana.
Mm. Ndio. Mm. Ndio. Sawa, nashukuru.
Lakini kusiwe na gap, yani sisi aseme yeye, afanye yeye, atende yeye.
Yeah. Aha, haiwezekani.
Yeah.
Tutamzesha mzee wa watu mapema mno.
Ni kweli, ni kweli.
Ndugu watazamaji, tunakushukuru kwa kutizama kipindi hiki ambacho kama kawaida kimeongozwa nami Prosper Ngowi, mtafiti, mshauri elekezi katika uchumi na biashara kutoka Chuo Kikuu Mzumbe, na tuko na mgeni wetu ambao mkupata bahati ya kumsikiliza jina lake, labda ujitambulishe tena na nafasi yako kiongozi.
Sawa. Mimi naitwa James Maziku, ni mkurugenzi wa uhamasishaji uwekezaji kutoka Mamlaka ya Maeneo Maalum ya Uzalishaji kwa Mauzo ya Nje au kwa Kiingereza EPZA.
Sawa, tunashukuru, na kama kawaida salamu kwa mzee Simbakalia.
Yeah. Asante sana Prof. Asante sana, atazipata.
Asante. Siku moja nitataka nikae naye.
Karibu. Siku moja tutamuita hapa na utakaa naye.
Asante.
Yule ana madini mengi sana kichwani.
Asante. Najua akija inabidi na mimi nijipanga vizuri kweli kweli kama unavyojipanga wewe unapokuja.
Sawa. Asante sana Prof.
Asante sana. Nashukuru sana.
Asante.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.